Kwanza ulikuwa Jotems anakuja ama
Mimi hata sijui Tems ni nani. Mimi najua Ariana Grande. Anaitwa
Ariana Grande.
Unaishi universe
unachoma.
Tems ni nani?
gani?
Tems ni nani? Ni ule my baby boo, my baby bad, my baby
Kumbe unamjua.
Uko chini.
oh. Wallahi billahi. Ni nani?
Wachaneni nao, huyu ni mzae wewe, karibisha watu kwanza kwa show.
Ni nani? Mimi najua Mayangi se.
Unajua mbili ya mbele.
Ni Nairobi.
Wewe na Raila.
Because ile siku alikuja, nilipenda Raila juu ya story.
Walai.
Baba ni mwise. Ndio afikirie kuleta huyo madam. Nairobi.
Hiyo ngoma alafu kidogo unasiaga version. Si Nairobi, sijui ni nini. Kila iko na version sijui
Inakuwaga ni Nairobi.
Inakuwa na versions kaa zote.
Inakuwa na versions kadhaa.
Man.
Huyu mama ni mama tuheshimu.
Mm.
Kwanza akikuvalia ile leso yake ile imeandikwa, hiyo leso inakuwa imeandikwa.
Hiyo leso inakuwa imeandikwa
Inakuwa imeandikwa tayarisha paja mkwaju
Hiyo leso inakuwa imeandikwa.
tayarisha paja mkwaju waja.
aja.
Leso ya mama ilikuwa imeandikwa hivyo.
Jo.
Manze.
Unajua kwanza the last time tulikuwa hapa Manchester walichapwa jo. Boy wangu hapa jo alienda kama ako na huzuni.
Yes, mimi
Hukumbuki?
Unataka kuongea?
Ah, zi
huyu mzee.
Na unajua hata jana waliponea wale mawalalo walikuwa wachape.
also
Ni si Patonaiko sama anaitwa nini?
Buda buda buda.
Omena. Hiyo timu inaitwa
Ammonia, kwa inaitwa ammonia.
Amonia.
Ammonia, ilikuwa ammonia Nicosius, kitu kaa hiyo.
Omonia. Manze.
By the way, unaona ile story ya Jua Kali aliambiaga nani ati anacheza na mafala?
Nani?
Nani?
Olunga.
By the
Ilileta mambo na vile tu ilikuwa tu ni kabanta, lakini Wakenya sengine tunachachishaga mambo.
ilikuwa ni banta, lakini and then watu wakachachisha. Hata nani, hata Juliani watu walichachisha ufala. Ilikuwa tu ni Juliani alisema tu ile ni aje munichangie basi juu unasema nimesota. Hadi Githeri Media ikaanza tu kuchachisha.
Man.
Wewe si kidogo ulituma pesa.
Hatukuingilia.
Unakuwa mtiaji.
Acha nikwambie kwanza, umetaja media nikakumbuka kuna place tulikuwa wakiongelea story ya media venye tumewafanya maceleb na ifai.
Nani amefanya nani mseleb?
Bana.
Sisi Kenyans tumefanya media,
Vile Setolale unashinda umemtaja hapa jo
Mtaja hapa kidogo asha.
Oh.
tumefanya wase wa media wamekuwa macelebrity mpaka hata hatu rely on news anymore. Ni ile tu uone
Yeah.
Uone mzee
msee tu.
Hiyo ni pathetic.
Lakini all things aside, Victoria Rubadiri.
Na ati nani?
Ngeri.
Victoria.
Rubadiri, huo ndamweka tu celeb, mnikulie moto vile mnadai.
Unaona Victoria Rubadiri kwa sababu ushaona mguu zake huku chini huku hivi. Lakini anakuwa na mguu zingine. Mguu yake hainanga hata nini,
Akona
Aina ukwato ni ukwato.
hainanga inaitwa nini? Ankle. Hadi uko hata. Uko na uko kwa mguu.
Shukisheni, shukisheni.
Anajiita mlami.
Tatishi. But Steve hapo
Charles hapa.
Drew
ya boy Abedi.
Jomo Kenyatta.
ati you are boy, but unasema you are old man.
AKA Sema Chirau Ali Mwakwere.
Zi, your boy, your boy, your boy.
Huyu ni wale wasanii wanza kuimba alafu anasema anaambia mafans. By the way, line imepotea.
Hiyo ni uongo, uongo hiyo, uongo.
Gengine.
Yo, it's your boy. It's your boy Chirau Ali
Mmemwangalia jo ala.
Umse anakaa kuishi Kabarnet huyu.
Mwakwere.
Nywele venye imewekwa hivi. I know.
Mwambie ni design bana.
Bora ni wisdom bro.
Wisdom gani?
Yeah, ni wisdom. Hapa ndo wapiga nini hapa hivi saa hii.
Ukiongea wisdom mimi mwenye dread ndasema nini?
Mafilosofi hapa hivi mshangae.
Lazima ni watu imekuwa fiti. Mimi ni mlami hapa. Nimefurahi kuwaona jo, hatujapatana wiki mzima kakangu.
Nairobi, inaitwa Nairobi, lazima utafute pesa.
Vile inafaa mazee.
Nairobi hatukuja kutafuta marafiki. Tuliwacha ushago.
Marafiki na kazi ziko ushago, huko ni pesa tu.
Manze. Wase wa ushago wangejua.
Wangekaa.
Na unajua, wacha nikwambie, unaona ukienda huko Ocha, ule chali mwenye ulimwacha ushago, unajua ashamari, ako na mbuzi 4, ng'ombe 3, ako na shake, ako na kabike ingine hapo
Ako na shamba, ako na jackets, alipi rent.
Yeye ashaiona meja, yeye ashaiona meja.
Black Mamba.
Hajaiona meja live live.
Oma, oi, oma. Kweli.
Hajaiona meja live live, hajai hakuwa nini? Hakuwa hapo ni hata hajui Thika Road.
Hata
Ajui expressway.
Huwezi tulinganisha na wewe ati juu ako na mbuzi nne, zile za dedi zote. Unajua vile
usho,
Huyu ni hater huyu.
first time nililengaga tusunguchi. Niliendanga kuzo yangu fulani hapo akaniuzianga tusunguchi. So tusunguchi aliniuzia moja lakini ikiwa na ball. Ile siku ilizaa, the following day manze zilikam zikakulwa zote na paka men. Mpaka sasa hiyo bigi jo mzee. So jamaa asijichoche na mbuzi zake ine.
Unaweza kuja kifafa ya mbuzi na ziende zote.
Zipigane zidedi.
Tupigane mahedi huko deadly.
By the kwanza my guys, kuna one of our viewers actually ni watatu kutoka Uganda, Tanzania. Ati Uganda, Tanzania.
Wewe ndo doz. Uko fiti kweli wewe?
Niko nje. From Uganda walidai manze, we really love your vibe venye tu tuko, but they don't really understand anything. Wanasikianga tu blah, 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 blah. Hata kama tunaweza ongea tu kizungu kidogo.
Kwa nini?
Ati
Kidogo shengi mato nje ni.
Kidogo ninyang'anya mic.
mi nikamwambia tu kwani Uganda mwezi anzisha yenu.
Wakasikize ingine.
Sikizeni yenu wala. Kwani lazima msikize yetu. But all in all tunawapenda, tuna accommodate.
Tuna appreciate maze.
We need to include them.
Jo bro, manze tumeanza hii show bila kusema jo asante. Manze unajua tuko punch.
Tuko punch maze.
Ay, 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 ay.
Clap, clap for our viewers, man.
Hey.
Bro, tuko punch.
Subscribers punch, asanteni manze.
Jo.
Tunawaona.
Jo.
Imekuwa ni journey, imekuwa by then ni 2 months. Tutakuwa na hadi na anniversary by the way.
Yeah.
Lakini after 1 year.
Umeona mbali.
Mi huona mbali. Tunafaa tukuwe na anniversary tu, lakini tuna appreciate every viewer, tuna appreciate every subscriber,
Subscriber.
Malise na zote.
ma listeners wote, na pia wenye wamekaa kwa hii bench. Hii ni hot seat. We songa songa hivi ndio ikuwe hot seat hapa. Hot seat tuna appreciate excess, ndio? Na pia tuna miss our boy
Willy
Wilson
Batoto
Batoto.
Batoto ba Africa Republic of Congo.
ako pale Congo.
Ako Congo kwenye La Foudre, kijana La Foudre.
Congo. Lakini anaonaga podcast Wednesday na imetoka Monday. Juu ya net ni mbaya.
Manze, kwanza, by the kwanza, let me tell you, Kenya, we're very blessed in one or another, because siwezi imagine kuona tu podcast ya kitu 30 minutes, 1 hour, una take 3 days. Kwani hasa wanaishi wapi?
Wacha bro, watu appreciate Kenya. The moment umetoka tu hivi Kenya ndio unajuaga bro unaishi majuu. Uko nje internet ni ngori.
Noma.
Ni ngori sana.
Ushaenda country gani ikakupiga uka miss Kenya?
First ilikuwa hata ile place sikuwa na expect ilikuwa ni Ethiopia.
Okay.
Buda pale na sasa kwanza ningeenda na boys wangu hapo, tulikuwa tumeenda na hatukuwa na nini, hatukubuy sim card. So lazima tungepigana na WhatsApp call. Ilikuwa inabidi jua aongee amalize. Alafu na mimi ningoje kama dakika 3 nisikize kila kitu ndio nijibu bro mtu wangu. Hapo ndo nilijua internet tuko sawa.
But sahi tuna appreciate Safaricom walienda huko. Sahi at least itakuwa easier.
Yeah.
Wataget ku understand. Mimi nilienda Zim. When nilienda Zim, huyo driver kanichukua airport akaniambia, my brother, we love Kenyans. By the way, kizungu ya wase wa Zim ni top. Ina tuko mbali sana hapo. So akatuambia, hey, you know, my brother, I want you to take you, I will take you to somewhere nice, you will eat good food. Najua good food ilikuwa nini? Kichwa ya ng'ombe. Mguu za makwato za ng'ombe, manze nilichoka. Akaniambia, you will see very beautiful women. Naenda hivi anionyesha mamdem, ni mabrother.
Personal.
Ni hawa wengine, huwezi sema si warembo lakini hawa wengine, unaona? Ni the other one, ni other.
Otherwise.
Noma. Sio ladies and gentlemen.
Wale si ladies and gentlemen, wale ni wajua tu ni others. Wakupendeza sana.
What ni handsome.
Ilikuwa normal. And then hiyo parliament yao, like hiyo residential area iko hapa maflats, and then parliament ni pale kando. Like mse unaweza kuwa unaishi tu hapa venye tu unaishi kwa flat venye, and then parliament kwa hapo, like ni ka town kadogo hivi, but it's very beautiful, ni green, and then wako na fertile land, una get.
Oh.
But pale kuna discord ya wasee wa rich na wasee wa poor. Ile kama wewe ni poor, wewe ni poor zaidi, na kama ni rich, wewe ni rich zaidi, unaona?
Your gap ni big.
Hiyo gap ni big mbaya sana. Imekuwa ni tricky. Nilienda hadi KFC ya huko. Nilidrive guy boy. Sijui alieka nini kwa hiyo.
Kwa sure ulikula kuku.
Ay, sijui alipika hiyo stuff na umuogo.
Mi place ishai ni shock ni Botswana. Botswana ikifika Friday 7 Hata 7 ni mbali, tuseme 6:30 hapo.
Mm.
Wines and Spirits zimefungwa. Saa to mko peke yenu hiyo area mzima. Tao hakuna watu,
Mm.
The whole day
mashop wasee wameishia. Apparently huko wasee huishi kwa maocha zao huko mbali.
Mhm. Mhm.
So tao hukuja job. So hata wasee wengi tao ni ile tu job ikiisha Friday ocha mpaka Monday.
Ocha.
mpaka Monday.
Alafu unajua wasee ni culture yao ni community based, family oriented, so wanashindaga.
Is it? Oh, wako karibu na family. Oh, na the roads huko ni poor to an extent, like msee anaweza travel to traveling ni easy.
Nilishangaa sana. Road ziko fiti sana.
Ah, nice.
Bro, nakumbuka hiyo time tulikuwa huko kulikuwa na finals ya Champions League.
Mhm.
Tuka Google biggest sports bar huko.
Okay.
Tuka drive mpaka hiyo place. Tunaingia ndo game inaanza, tunapata waitress anaekelea mameza juu ya, unaona ile design ya kuekelea meza juu ya nini?
Eh, closed.
Ah, miguu juu ya meza
Shatinga.
Eh,
zimeangalia juu ati wanafunga. Night ya Champions League.
Ai, noma.
manze.
Kwani hakuna mafans huko ni?
As in ni kuko deserted na population iko chini, iko ndogo kiasi.
Ni town tu yani. Umesema ni wapi? Ulikuwa umesema ni wapi?
Botswana.
Botswana.
Botswana. Eh.
Country mzima wako a third of Nairobi's population, na hiyo country ni kubwa kushinda Kenya. Unaweza imagine.
Eh, but
Ase ni wapienga huko
uh-huh,
Alafu
kiasi.
uh-huh.
Ase ni kiasi huko yani.
wasee ni kiasi. Alafu kitu surprising ni Wakenya hutoi wakosa mahali.
Oh, kuna Wakenya kila mahali.
Tulienda tukaingia base fulani. Alafu msee nilikuwa na yeye kizungu anabonga tu.
Nikajua tu.
Mjamaa akakuja akasema hiyo kizungu yako ni ya Mkenya. Hiyo kizungu yako ni ya Mkikuyu.
Eh, eh.
Na akaanza kutubongesha hadi Kikuyu walai. Wakenya wanzao wako kila mahali.
Eh,
Mnatafuta pesa sana, si mrelax.
mpaka itafutwe man.
But kitu yenye hukuwaga inatuweka tukue same people ni the love that we have for each other.
Kweli.
Wacha nikwambie, unaendanga country, any country yenye unaenda out, like nje ya country yako, those people will love you just because of, not because of your skin, not because we nini, because you're a human being. Just the fact that you're a human being, so anakupenda wase hizo African countries.
Unaongelea African countries ama? Mm. Okay.
Unadhani tunaongelea India ni? Unadhani tunaongelea Asia?
Niwaulize lakini hebu nyi wote kila msee anijibu like ni place gani wewe unaweza tamani sana kuenda?
Eh, mpaka
Mm.
Hujaienda, like ni place gani yu kubamba sana hata ukiangalia tu mavida YouTube ni nini, ni place gani yu kubamba sana?
Mi place inanibamba sana natamani niende ni Namibia.
Namibia.
Vile vile nini imeiportray actually kuna msee amepiga documentary ingine safi sana huko.
Mbona?
Hiyo country kuna vile ni beautiful sana, naweza kwenda kuexplore sana.
Okay.
Just the beauty, the
I think
Naweza
nature.
namjua.
taka kuona hiyo ile place beach, desert na ocean.
Imeseparatiana na sand eh? Na the ocean.
I think nani alifanya Anton somewhere.
Ya kwa beauty
Mm.
Hiyo place naweza taka tu kwenda kuiona, inakaa fiti yani.
ni safi.
Kabisa.
Nyi wengine place gani mnataka sana kuvisit?
Ah, nice. Eh,
Sidhani
mi Iceland.
Shatembea kote nini?
si ati nimetembea.
Ati umesemaje Iceland?
Eh, because inakwanga like inakanga tu kukua, ushaona hizo ma terrain, hizo ma Alps, hizo ma greenery.
Kwa nini?
Unajua huko inakwanga ni green pia, though inaitwa Iceland, wase udhani ni ice, though Greenland ndo ukuanga inakwanga sa the opposite.
Ndio kuona
Okay.
Iceland inakwanga green na uto tu mountain, and then inakanga ni unaonanga ile place kuna hewa safi and then kuko relaxed, and then like you don't get to see so many people because so many people wanakuwaga wanaleta bad vibe, na chill tu, like inakuwaga tu cozy, inanikalianga cozy.
Abed?
Bana, mi ni kama sina ambition hapo hivi bro.
Why?
Eh,
Niko na kila msee hapo hivi anaongea story, oh sijui Iceland, Namibia.
Unadai tu kutulia huko?
Mi niko bie na Kenya msee.
Walai.
kwanza Narok.
Niko bie na Mkenya eh.
Mijo majamaa kuna country fulani inaitwa Norway.
Eh?
Oh, Norway.
Bro.
Hmm.
Ah, mi hiyo country juu ni ni mbaoisha mbaya.
Why?
Niliwatch tu documentary fulani hapo niko na vile wasi waga tu wamejipanga. The fact that the whole country iko na relief fund na kila msee ako na kama $22,000. Ni $220,000.
220.
$220.
Entitled, uko entitled to your do in case ati kitu i happen, gava iamue kila mtu apatiwe.
Thousand dollars.
$220,000.
Eh, hiyo ni domo.
Hiyo ni karibu 22 million kila
Yo.
22 million man.
msee.
Eh.
We niambie alafu bag kamdenge huko mtu wangu.
Just in case, just
Na unajua kuna boys wangu washaibag mdem wa Norway.
Eh.
Alikuwanga ball. So the only way unaweza bag mdem wa Norway ni uweke nywele hivi. Unaona kaa kimoho hivi ama tule tu nywele hivi na ucheze ball.
Ile Johnny Bravo.
Sasa wewe mlami huwezi cheza ball.
So jaribu kusema
Zi ball naweza ball futa.
Futa lazima ukuwe mse
Oh.
Oh.
wa maisha.
Jikani ball, kucheza ball,
Ulikuwa unafikiria kuweka na ball.
Ulikuwa unadhani ball gani?
kucheza ball, yani nicheze ball itoke.
Uko nje friend.
Hiyo ni hobby.
Lakini sasa the reality is jo mtu wangu kwenda huko nasikiaga Oslo, hiyo capital city yao jo ni expe. Kuishi huko ni expe bro, unajua huko license ya ndaye ni karibu ngiriso 3 hata kuwa resident.
Inexpensive.
So
Oh, yeah. That's why unaona as much as vitu ni expensive wako na like there's enough money circulation ya mse kuget do na kuishi, si ndio?
Hawa say wana supply the countries around it ni oil.
So
But kwao mafuta ni expect kushinda the countries around them.
zenye wanauzia.
why?
Kwa sababu hiyo do inarudi kwao na inarudi kwa gava na inarudi kwa hiyo kiti,
Oh.
Yeah.
unasikia kila msee ako covered na hiyo do.
Nasikia. Okay, so which means hata nikatoa still na do inanifanyia kazi.
Plus wanataka sana kumove into electric cars peke yake.
Okay, it's okay.
So ni zile maeria unasikia ukiwa na electric car hata ulipi tax.
Oh, nice.
Ulipagi tax
Mm.
But sasa reality check inakugonga ni ndo ufike huko mzee, unasikia hiyo lifestyle. Lazima you work so hard na ukuwe na income ina make sense.
Jo lazima. Lakini je kuwa kade maandishangi jo mtu wangu utamake it. Wewe kwani hujui hizi mambo bro?
Ai, ai, ai.
Na ni kweli. Hebu
Hiyo
Unaweza wakadi maisha yako yote mse na ukose kumake it.
tuambie about it, tuambie about it.
Unaweza
Hiyo ni harsh reality.
Yeah, that's a harsh reality.
ni among the harsh realities.
unaweza tia bidii jo mtu wangu na bado usinini. Mi vile tu watu wanasemaga tu saa ingine ni kuwork smart, lakini kuwork hard haimaanishagi ati wewe ndio utakuja kuomoka, kwa sababu ingekuwa ni the case, mi I think say hata ningekuwa na maziwa deadly, kwa sababu buda jo kujituma nayo mojituma. Lakini sasa katika hali ya kujituma kuna watapeli, mtu anakuosha ganji kwanza unarudi ocha kiasi.
Wanasema ma wash wash ama tu wajanja tu.
Ujanja tu, kuna ujanja, kuna mtu hata utapigia busy. Mimi kwanza kuna jamaa fulani fala sana alifanya mpaka nikachukia wase wanaitwa Edu. Nilimfanyia gawe Edu time fulani hapo nikianza filamu filamu.
Uko na beef na
Alafu akanirusha hiyo do. Hata juzi after like 3 years ndo alikuwa ananiuliza, bro, ati kuna zile mafoto nikupatie ile do.
Get out.
Nilicheka tu nikamwambia una ujinga sana. Najua hata watch podcast umbo.
Si uongo. Huo mzee jo. Lakini unacheki kwa life lazima kukuwa tuna harsh realities zenye sahii zinatugonga. Kama kusema ukweli venye umesema, people work so hard and still they'll fail. That's one thing that
Hujaisikia ile ati if hard work pays donkeys ningekuwa mabilionea?
kwanza mimi naonanga donkey ingine hapo mtaa. Yaani hiyo I think that's the only donkey na like Ruaka mzima mali na hadi mimi huona hiyo donkey huruma.
Ni moja.
Manze hadi naambia Gomza, si urelease tu kitu sasa iishie. Si imechoka.
I release kwa wild ikue nini?
Kwa wild ikuwe tu wild
Ikue zebra.
cheza na mazebra wenzake.
free, ikuwe zebra.
Ah, lakini pia utasema utareleasiwa na hiyo ndio utakuwa umechinjiwa hapa hivi saa hii kuma butchery.
Na kwanza vile unapenda mtura wewe.
So but all in all, huyu msee amesema poa. If hard work was to pay, a donkey ingekuwa jo ina donkey ingekuwa Menasir.
Ningekuwa making huku bana. Na mimi.
Ingekuwa Gramola.
Kama Sammy Boy.
Lakini sasa umeona wasee ka Sammy Boy who play smart na wana tu out smart. But do you think harsh reality inakuanga kupigwa ridhi ama inakuanga ni ama tu labda tu ni matapeli wanatapeli watu ile ya kuunderstand.
Matapeli ukumbuke kama wale maboy wenye walishandwa juzi. Niliwatumia documentary fulani hapo ya African Uncensored, hao maboy walikuwa wanatapeli wase.
Niliona.
Msee akipata juu akipata na kadi yako ATM anafungua nayo PayPal, alafu anarushaga maziwa hapo.
Kina Ubegi. Wana
Ukiweka maziwa yeye anarusha, unajua PayPal ana withdraw tu.
Swim so inaitwa swim so.
So kawaida kawaida tu bullet.
So harsh reality we moja inakuwaga imekuhit, bro.
So basically, msee kaa mimi, unajua mimi nimelelewa church. Nimelelewa nikijua hizi vitu zote, God, Christianity, religion. Alafu unatoka huku nje unapata kuna wase tofauti, kuna wase wa believe in God, kuna atheist huku nje. Alafu si ati maybe for example uli encounter msee personally ukajua huyu msee ni atheist. There's a whole like community behind that guy and they have their reasons. So no, hiyo ni reality ingine inakuja inakutandika, like wewe umelelewa ukijua hii stuff nini, ukijua tu kitu moja. So in my opinion it's kind of a reality yenye ilinihit pia when I got out of the outside world.
But I think noma basi ilikuja kwa wenyewe walikubring up na story ya church. Wako kupea maybe chance ya ku ama wako kueducate wakwambia kuna different religions na kuna wasi waamini God kweli, kwa sababu I think ama nataka kusemaje?
Azizi, mi nabambika tu na konka na hiyo point yako.
Juu
Maliza. Aha.
sijui ama ni mali si tuligrow, like mi nilikuwa naona kulikuwa na sisi wa Kristo na kulikuwa na Waislamu. Mi kwanza place niligrow kulikuwa na hiyo influence ya Waislamu kabisa.
Islam.
Mi hata nakumbuka sizi yangu mpienga akikaa mkusali kwa hao mpaka madha anamuitia mapasi wa muombe, akipiga mpaka ka hijab nini nini. But
Aliconvert nini?
Alikuwa
Azizi au convert, but I think mi niligrow nikijuaga kuna all those
Yeah.
dini mob.
kinds of people.
Oh.
Alafu pia kulikuwaga na tu magazine fulani tulikuwa tunauzagwa Kindeta au sijui kama mlikuwa mnatujuaga. Tulikuwa tunaandika na very simple English. Nilikuwa nasomaga stories za hawa wase bado nikiwa, I think nikiwa primo huko nini, nilikuwa najuaga story ya hawa wase. And then vile mi nikigrow, mi sisemi mi ni atheist, but nimetaka sana kujidistance na religion, like nikue mi na like mi na believe.
Open minded. Unajua umse.
Mi na agree na umse kwa nini? Hiyo part ya kusema kujidistance ajijue. Kwa sababu let's say wewe ulizaliwa ukaingizwa church. Wangekupeleka mosque,
Ange believe mosque ndio the best. Hindu.
wangekupeleka temple hivyo, una get like ni they immersed you in it, you didn't choose it.
Yes, it was chosen for me.
By default when so haujaji explore.
And
So I think hiyo aspect ya kujiimmerse na kufind your own truth, as long as how hurt anyone na how deviate from unajua kitu watu pia usahau, kitu watu usahau, despite religion and all that, you're still human.
higher being.
Everyone is still human despite religion, despite nini nini.
Yeah.
So as long as whatever you are doing haideviate from being human and humane, haumizi watu, unaishi fiti na watu, do as you please.
Do as you please. That's very true, bro. Mimi kwanza nimebambika sana that kumbe wasee wanakuanga wametoka out of that cocoon ya ukiongelelea Christianity peke yake. As mi ni Christian na nikiongelea Christianity mtaenda hell. You know, nikaa God ni msee mwingine so evil mwenye nikimkosea tu ananichoma. You know, what we really need to understand right now is, first of all, kwanza gava, we need to have a conversation on why we need to scrap off CRE. We need to scrap it. Why? Because we need to accommodate, not even accommodating, but we need to teach our young people religion, not CRE, religion. Like, funza mtoi about the good things about nini, Hinduism, what they do, their culture and whatnot. Funza Christianity, funza Islam, funza let them decide, you know, let them expound and decide, mi nataka, mi ni Mkristo, mi naona this is the culture I want to go with.
Islam.
Si ati unasoma tu this particular one, ukiona Muhindi unasema huyu lazima aende hell. Like, yeah,
Ina create social divide ziko.
exactly. Social divides as you go. Now, the moment una create social divide, that's where unaanza ku create hata economic divide, economically, like everything.
Hate.
So no wonder unapataga Wahindi huishingi paki peke yao, Sijui Waislamu wanaishi Eastleigh peke yao.
Hata hate.
Na ukihamia area wanaanza kuhama pia.
Wanaanza kuhama, wanaanza kusema Wakristo wameanza kukuja. No, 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 we need to embrace each other. Na hiyo by the end ndio culture shock yenye pia imeanza kustua watu wengi, that watu wameanza kutoka kwa hiyo kuna watu, people are reading na wanaanza kuacha hizo mavitu za kifala, sindio?
Mi bro, place niligrow, sauti nilikuwa nimezoea ni mosque.
Allow.
Till nikuje hii area ndo nimekuwa nikisikia machurch usiku sijui saa ngapi. Mi nilizoeaga, yani mpaka nilikuwa unapata wase wamekutembelea wamedoze. Sijui saa 10 washaamka wanakuuliza, "Hey bro,
Seme watu bro, acha kusema watu. We sema jinsi ilivyo. Ni watu wagani walikuwa wanakutembelea? Wacha mambo yako.
kwani huko unatembelewa?
Kigamba.
Wacha mambo yako.
Huko unatembelewa?"
Hakuna mimi mtu alinitembelea alikuwa anashtuka shtuka ovyo ovyo.
Sawa, ukiimport.
Oh, oh, kimpa. Ni bado.
Unajua hawajazoea. Msee ameamka na kuuliza, "Rada, wewe usikii hiyo mosque ni kaa inakusumbua?" Wewe ushazoea, hiyo ndio kitu umegrow nayo.
Ushazoea.
Mlami amesema hiyo design ya hadi sister yake aliingia akaanza kupiga swala. As in ni juu tulikuwa exposed, na haimaanishi ati juu tulikuwa exposed tulishajisetia path.
Na.
Mi by the way nasemaga hiyo ilinifungua macho juu nilikaa mkuu. Unajua kuna wasee wale huishi wakibelieve ati hii type of people ni wabaya na ni juu wameambiwa, si ati juu
Alright.
Umejionea.
wamejiexperiencia. Mi nilijionea na wase ni maboys wangu mpaka saa hii na ni wase wafiti of all divides, na mi na appreciate hivyo.
Mm.
Hiyo ndio kitu unaweza sema, venye unaweza sema, venye unasema wafunzwe shule wa scrape off nini, mi naweza sema wafunzwe tu ethics tu.
Yeah. Ethics. Ni saa hii venye tunaendelea kuongea hivi, unapata everything yenye ina go wrong kwa society ni because tuko na ubinafsi fulani in every culture, not accommodating other people. Na hiyo ndio inafanya tunaendelea kuwa maskini, na hiyo ndio inaendelea kufanya kutakuwa na mashida mob, si ndio? Eh. So another culture shock umepata, huyu ametuambia
Oh, nilikuwa nikujibu harsh reality yangu. Mi harsh reality yangu yenye nimekaa mkulearn na nimekaa mkuona ni haimaanishi since we ni msee mzuri the universe owes you any good in return.
Bro, we ni nani?
True, true.
PLO Lumumba. Huyu boy ni nani huyu? Huyu boy ni smart.
Mimi niliwaambia nawaletea jamaa smart kwa podcast, mkaanza kunidharau.
You are smart.
Niliwaambia unasikia kwanza kizungu imetoka watu wa UG watasikia.
Watu wa UG wanaisikia mbaya. Kwanza sasa hivi wanasema we had that.
Mwapostie hiyo part peke yake, hiyo ingine wataget kwa context.
Wataget
So
subtitle hapo chini, subtitle.
being good does not mean the universe owes you or anyone around you owes you goodness in return.
Doesn't. Okay.
Actually, hata they even take advantage of you.
That's true.
That's the harshest reality nimekam kuface.
True, true.
So do you think people shouldn't be like good? Ama?
Be good but take a boundaries.
Yeah, and then something that he mentioned is ukikuwa mpoa na msee akutekia advantage ni loss yake, kwa sababu yeye ni yake amekutekia advantage.
Okay.
Wewe you just played your part, yeye ameamua kuwa fala.
But umeenda loss because maybe umepoteza pesa, maybe umepoteza like something valuable.
Z.
But sasa that's a lesson pia.
Umegain lesson. What a
Hakuna siku ingine utajiingiza kwa kitu kama
So nimepoteza 3 million, hiyo ni lesson.
life is not always about money.
si.
Na kama umefika
Okay, sawa, nimepoteza my loved one.
place unapoteza 3 million, bro, uko na pesa inatoshanaje? Hata hiyo 3 million ufeel ka pinch by then.
Yo, umekutana na nani?
But
Ule mjamaa wa Mombasa anaitwa nani, alipea mganga sijui how many million.
oh, 7
Mungatana.
Mungatana.
Walai, hiyo story ilikuwa ni nini?
Mungatana.
Nimeona tu story siku. Niona huyu msee amepost hiyo stuff, sikuwa najua ni nini inaendelea.
Hebu tuambie Jomo, wewe ndio ulikuwa
I'm sorry.
But wacha tumalize tupige hiyo story.
unapiga hiyo story. So as in nilikuwa namwambia in the sense that it's in my nature kukuwa mzuri.
Okay.
Kama nime offer my kindness to you, ukatake advantage, that's your loss.
That's your loss.
Kwa sababu there's another time you might have needed me, saa umeclose hiyo.
Oh. Opportunity.
So mi hapo nishajua Una get?
Yeah, yeah.
So for me it's not a loss. For me imenifungua macho, niko ile design ya okay, I'll learn to set boundaries.
But you don't need to change who you are, si ndio?
Okay.
I don't need to change who I am kwa sababu kuna ile story inashindaga nikiambia wase, kuna msee alipata nyoka inachomeka mahali, alafu anaitoa kwa hiyo moto, but akiitoa hiyo nyoka inamuuma, but anang'ang'ana kuitoa.
Inambite.
Msee fulani, wasee fulani tu wanapita, this is now society, wanapita wanaambia, we ni fala, unadu hii kitu itakuumiza, inakuuma, mbona itoa, si wacha naye dedi.
Inakuwa.
Msee akamwambia, it's in my nature to be good, it's in the snake's nature to bite me, but haimaanishi ni limit uzuri yangu to not help it.
Yeah.
Umeget?
Naona tu Raila kwa hiyo story. Baba. Baba, you have been good yawa baba. Baba ameumwa na nyoka. Baba.
Saini foreigners.
Sasa baba ameumwa na nyoka baba. Baba ya don't be good, but all in all you're very correct, you're very right.
Kwa hiyo
And I concur with you.
Mi kwanza hata Drew hata anajua mi I don't play nice by the way. Mi nashindaga tu nikimwambia mi vile tu mnataka kuni mi bora tu tunaheshimiana. Mi I won't be a good person. Mr. Watch ukinifanyia shit na bado niko mu cancel wase kabisa.
But
Mi story inaisha hivyo.
huyu msee alisema ye anakuwa good hata umfanyie nini.
Yeye alisema yeye ni msee na
No.
Yeah, chalo.
integrity.
Kwa ile episode ingine
Integrity is key, maze.
Na pia kukuwa good. You believe in like being good.
Yeah, I do believe in being good. Eh?
Do you believe that people can mess you up even when you
I do believe wanaweza mess up. But kuna kitu umemention kuhusu universe bado. Unaweza mess, msee anaweza kumess up in life. Intentionally anajua kenye nadu. But the same universe, there's just kuna logarithm fulani inakuwaga hapo yenye hautai nini get away with it. Universe has its own way of like dealing with people, such people.
Mi naona wase wenye husema hivyo, husema universe will deal with people or whatever. Like things don't work that way. Like mtu people can just walk away with it.
they don't. They don't.
Atafanya anything na yeah, like you need to take charge.
It doesn't work like that.
Somebody messes with you, mess with the guy. Like then yeah, go to police station mseti kama alikuibia kitu, head on.
Like hapo hapo tit for tat.
Hivyo hivyo inakaa.
Mkute Rongai umpige mawe ya kichwa.
Bana D. And then Mungatana, si Mungatana alikuwa mpoa saying that this is a spiritual guy, this guy is very good, this guy is going to help me. Alifanyiwa nini? Boom. Ilikuwa ni how many million? 72 million ama 70 million. Gone.
Aliosha.
He sold his house, he sold everything. Aya, ama pastor wenye unaenda church, unatoa do, you're very good to them, but hebu pata ugonjwa, unaambiwa wewe tuombeni huyu jamaa, lakini wakitaka kujenga kanisa, tutoeni pesa tujenge kanisa ya Mungu, lakini wewe ukikuwa msick, just being good sometimes, fikiria, open up. God hakukupea brain. Wasi wanasemanga ati God alikupea brain, but you are not supposed to question him. Question him, ask him why. Listen God, mi naona hapana, I'm not being good to this person na ananiumiza. Use your senses.
Ndio maana nakushow it's one of the harshest reality nimekam kuface. Pia mi nilikuwa nafikiria ati ukido good, live good, everything doing good nini, but sasa kitu nimekam kulearn ni kila mtu ako na interest yake before you, hata mkipatana.
Yeah, that's true.
So kila mtu anapatana na wewe ako na intention tayari, so hata akikuja tayari anajua ndagaini kwa Steve. Inaweza kuwa msee anataka ku take away from you, ajisaidie wewe, na hata kama inakumaliza yeye hajali, bora yeye amegain hiyo kutoka. So hiyo kuset boundaries, hiyo tu ndo kitu inaweza kusaidia kujua tu si lazima uchange.
Very important.
Wewe una believe in S, you don't have to change yourself, but set two boundaries.
You don't have to change it.
Wewe jua tu venye utadeal na wase. Kama unaona wase wana take advantage of her, just cut them off. You don't have to deal with them, you don't have to please anyone, cut them off.
That's true. For me, the harsh reality that nimekam ku realize recently ni the fact that sikuwaijua I'm a god myself.
Umeget?
Yeah.
Sawa, Kanye West.
No, like every one of us, God alituumba kukua his own image, right? Na sasa you're a god yourself. You can make things happen, right? God anaweza make things happen. God can say, let there be light. You can say, let there be whatever you want. Like, let there be happiness. You can choose your own happiness. You can decide, I want this, and you can get it. You're so powerful and you don't even know. You can change this world ukiwa wewe peke yako. People just don't know about it. How this is how it works, right? So the moment umeona kitu, umetumia macho kuicheki, ama umefikiria, uko tu mahali umefikiria, umefikiria ukasema, nimemiss kukula pizza, si ndio? Hiyo ni kufikiria, hiyo ni thought. Ushaweka thought kwa kichwa, right? Uende pale Two Rivers uone hiyo pizza yenyewe, hauna do, lakini umeona hiyo pizza. The next thought yenye itakuwa kwa akili ni venye utapata hiyo pizza, na itakupush kuwork, ama uende utafute do ya kwenda kubuy hiyo pizza, which means utatoka uende utafute do ukuje ukule pizza. So umegain what you are supposed to like. And that's how rich people, that's how wealthy people, that's how people kind of win in this world. So kitu nimekam kuunderstand na nilikam kujua kitambo, nilikuwa naambiwa yeye ni aje, the only way you will win ni kuomba na kukaa tu ngoje, season pray, season pray. But that shouldn't be it. You should take charge and go for it. If you see something, think of anything that you want, then trust me, it will happen. And seriously, unajua you have your inner conscience. If you can never lie to your inner conscience. Huwezi jiambia I can get this car, na kwa your inner conscience inakwambia tu I can never get this car. Lazima you satisfy your inner conscience. Your inner conscience iseme yenyewe ni kweli, I can get this, and then you will get it. In either way, that's how powerful you are. And that's basically God.
And don't you think maybe you can accompany, okay, unaweza kuwa like you want to achieve something, unaiset in the mind and then you work towards it.
God makes things work.
Don't you think you can also unaweza iaccompany na prayers pia?
Of course, praying is just giving yourself faith.
Okay, juu unajua kwa nini nasema hivyo? Juu umesema I don't know ka kuna watu ka people like that who exist, and you just pray and accept miracles to happen. Like una expect juu umeomba sasa, like it's supposed to happen because you've prayed.
And they actually, all Christians, most of if
Faith without action is dead.
Yeah, true.
so most of the most let me not even judge. I don't know. Let me not say most. I know of some people when they'll pray. My aunt is one of them. Anashikanga hiyo stuff, anasema anaombea Raila awin na kikando mbili hivi, si ndio? Na haja vote.
Lakini haendi kuvote.
Raila atawin aje? Without faith. Umse amesema poa sana. Without faith it can never,
There has to be action, yeah.
Faith without action is dead.
yeah. So that action that you're doing is God itself, and it's godly. But now you being venye tulibuildiwa kukuwa na love. Wewe ukifanya kitu yote, ukienda uamse ufanye kitu yote mbaya, that's against your will. So that's you, that's something that's not your first judgment. Your first judgment inakuanga upole, unaona? So usipokuwa na hiyo upole, hiyo inakuanga ni kitu umejiwekea, which means it's not godly, the act that you're doing. But ukifanya kitu na love yenye ni your first conscience, then it's really godly, so it must work.
Do you know the laws of attraction? I think hiyo ndio inaweza summarize what you're trying to say. You get what you attract. Like in life, you give out good, you give out positivity, you give out good vibes and energy, you attract the same. That's basically the laws of attraction.
Attraction.
Mi hata think basi nilikuwa jua law of attraction ni noma. Nilikuwa najua ni ile ukitaka gari fulani the whole day hiyo ndo gari utashinda umeiona kwa barabara. Nilikuwa najua hiyo ndo the law of attraction. Ama ukitaka tu kitu fulani itakutegatega tu kila mahali. Yaani utashinda tu umetegategwa.
I think hiyo inakuanga, unaona hiyo design yenye unasema ukifikiria kile, ukiomba kitu sana, unaitaka sana, unaiona sana, it has a name. Inakuanga ni psychological effect where hata ukinunua gari utakuwa unaona hiyo gari sana kwa barabara. It's because your mind iko more conscious kwa hiyo kitu yenye unaifikiria ama unaiona, right?
Mm.
So ukiona ukitaka mdema na Douglas, utaona tu mdema na Douglas all over, hata kama ni Vera Sidika ana ka kitu, lakini unaiona tu, unaona.
Eh.
Yeah.
Eh.
Jomo.
I think my biggest by the harsh reality yangu kwangu ni kwa friendship, ambapo
Kwa nini unafanya hivyo? Nilikubetray nini? Hiyo form yako eh.
yeah, si ndio? So nobody owes you anything as friends. Like mko na beshte zako, ukiomba beshte yako do na kunyime, hiyo ni yake. Kama kunyima ni sawa, take away with it. As in, kubali hiyo. Ukiona anapiga sherehe,
Ako na all the rights, yeah?
akona all the rights, ni pesa yake.
Mm.
Kama kunyima ni sawa, we deal na yako, unaona? So that's my biggest reality, harsh reality, that usitegemee msee.
Umse amesema poa friendship like, but friends hata si hivyo painful kama family. You know your family, they don't owe you nothing. Your uncle, ule rich uncle anakwambia atakupea job, si ndio? Pia huyu, I'm just adding to what he's saying, right? Unapatanga umejiambia uncle yangu ako na do lakini hatusaidiangi. We ni nani kusaidiwe? We si wake upate yako, usaidie watu unataka kusaidia. Unapatanga mi kama mi yenyewe kuna time nilikuwa nasikianga uchungu, some of my cousins they couldn't really help me, you know, nauza nguo na stock yangu ni ya thao, you know, nateseka hii maisha.
Kwa hivyo ulianza kitambo.
Nimevaa nilikuwa nimevaa jeans ingine ya carrot. Nilikuwa najua mama analia wapi. Ya wali, nilikuwa na kachokora lakini bana.
Ukaanza kulia, eh.
Though nilikam kurealize hata ukue hauna kakitu na kazini yako ama uncle yako ama auntie yako amekata kukupea, ni yake.
Okay.
Just accept it's not yours. Na akikupea ni yeye anataka kukupea. Even your parents by the they can decide not to help you. So walikusomesha, kumaliza, buda ulisomeshwa au kufanya kitu, umesomeshwa nini? Yeah, so I don't think people really understand that. Na umeitaja poa, umesema poa sana. People should know that si lazima upewe.
Mm.
Yeah, it's not no one.
No one owes you anything.
Umse ameshinda akisema hivyo. True. Hata another harsh reality yenye nilikam kurealize ni the beans haiko huko ndani.
That's it.
Hiyo beans haiko huko ndani.
Beans ni
Eh, umetupoteza, fafanua msee.
usiongee Kifaransa.
Yeah.
Hawa so
Tafakari ya baba.
I think nimejua kenye unasema.
Beans haiko huko ndani, iko tu hapa.
Watu walikuwa wanaita
Buttons.
Tafakari ya baba.
umechanganya wala wasoitwa UG bana, eh.
watu wa Chapo Dondo.
Mjue jo iko huko ndani, iko tu hapa.
Si Chapo Dondo tunaongelea.
Una hata ukuwe na stick refu aje, iko tu hapa.
Uko na ujinga sana.
Hiyo ni harsh reality.
Uko na ujinga. Achane na umse.
But all in all, yeah, ni harsh realities ni mob, hatuwezi maliza.
Ni more but huwezi maliza.
There's a lot.
Niko sure ya one way or the other kila mtu amepata yake imemhit.
Bawe kabisa kabisa. Kwanza mapenzi. Nilikuwa najuanga mdema na kulove. Harsh reality.
Umevunjwa roho.
Mm. Ni ujipende mazee.
Ni ujipende.
Mm.
Yeah, but
I think that's hiyo, I think ni universal. Hiyo ni kila mtu atakuja kuipitia.
lazima, yeah.
Hiyo ya kurealize ni wewe una come first in all things.
Si wengi by the no. Maboys wengi wanataka wanakuanga na ufala. I don't think by the way watakuja kurealize, lazima tu wapitie.
Later.
Si ndio? Hiyo nayo umesema kweli.
Si hata maboys pekee, hata madem.
Hata madem.
Venye tu tuliongelea tukiongelea story ya Brief Law, tukisema a bit of selfishness is very necessary.
Yeah. And it's in our DNA.
Ina tie tu to the same hiyo ya kufikiria Ukisaidia wasee, ati ukiwa mzuri to everyone, kila kitu itakufanya
Yeah.
Mm.
ina tie down to the same.
True. True.
Kuwa selfish si mbaya, it's not.
Mm.
Na hiyo ni kitu nimeanza kulearn, na hiyo ndo nasema hiyo kila mtu tu atacome kulearn in his or her own right, pole pole tu.
Yeah. Yeah. All in all, that was nice discussion. Ama ulikuwa unataka kusema kitu, Jomo?
Tumekata Jomo. Jomo alikuwa anamalizia.
Unaweza umenikata. Okay, there's something else I needed to say about friendship that pia nimenotice. Mkiwa mabeshte, there are things. Okay, personally, what defines a best friend? That's something nimenotice about friend nini. It's a harsh reality in a way that tuko mabeshte, sema best friends, utapata most of the time what I need from you, you'll give me, sindio?
Mm.
And what you need from me, I'll give you. That's what we define best friends.
Buda, useme hivyo.
No, see.
Wanasema, oh.
As in basically,
Yani point kumi tu.
Uko tu sawa, uko tu sawa.
Ukisema what you give me, me I'm not giving you anything.
Z. So generally, it's all about, it's more of ni kama ni, it's more of an exchange.
Eh. Mm.
And then unaiweka kama hiyo, una base on kama the basis of friendship.
Friendship, yeah.
Okay.
But then some of the things nimekuja kunotice as nini, kama reality is that ukichukulia that you are gaining nini kwa friendship, basically I need to gain so that you need to come mabeshte, then you are on the wrong.
Mm. Mm.
Because at least mujiambia kama wewe ni beshte yangu, kama there are 90% there are things that we don't agree, I'll take the 10%.
Mm. Okay.
Naona kama sisi ni wasee wa kulewa,
Mm. Mm.
hiyo ndio friendship yetu imeishia hapo kwa kukata, then acha ishia hapo, unaona.
Mm. Mm.
So once nataka kunywa, nitakuwa na contact.
Mm.
Once nataka kwenda cheze FIFA, nitakuwa na contact. And then that's my biggest reality, because once waso udhania because tunakunywa pamoja and then umefungua biz and then uniambie, hey, ni aje bro, ati nimefungua biz yangu ya liquor, ni aje nikuje unisupport. Una anticipate au maboys wakuje wakusupport. Manze, maybe sitaki success yako, unaona.
Huyo si best yako basi.
But there's something you're gaining from that person.
Maybe me, I think as friends
Mi nimepotea.
you need to support your fellow friend in whatever they do. Hii hata Mlami can explain better. Mlami hushinda akiniambia haina haja akuje asikie ati nachangiwa kuhusu kitu fulani, na nikiwa hai nilikuwa napiga biz na hakuna mtu amekuja kunchangia aliwahi ni support kibiz.
Mm. Mm.
I think anaweza kutell better.
Yeah, ni kweli kwa sababu hebu imagine kama unauzaga look na wabeste wako wote wananunuaga look fiti, wananunuaga look, wanafikaga bei fine.
Mm. Mm. Na wamama wanalia.
Ehe, na wabageni, si ndio?
Mm.
If you make good money from that business, unahitaji kuchangiwa siku ya mazishi kweli?
Z.
Alafu
That's true.
They've impacted your life.
yeah, they impacted their life.
Mm.
Like wamekusupport hustle yako, wamekuelevate to another level, na pia una appreciate na mtapatana venye mta appreciate yana.
Yeah. Yeah. Mm.
Not to say that all friendships and love and everything has to be transactional.
Yeah.
No, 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 no.
Oh, material.
Hii ni part tu ya support tu.
Mm. Just a small part, yeah, because yeah.
Support tu. Nikisikia wewe unafanyaga hii, why not do it? Why not? Alafu niende kwa msee huko nje, alafu nisikie unateseka, nikuje nikupatie handout.
But because
Hiyo ni kukudharau bro, na unafanya si
hiyo ni kudharau. But society imeiweka ikakuwa ni kama ni something very normal.
Hiyo ni insult, oh. Imenormalize, yeah.
Imenormalize hizo hiyo bullshit. Unasikia mtu anakwambia nataka ati niko na wedding. Ni poa uko na wedding. Bro, nimekuwa nikikusupport kwa biz yako for the longest time. Umemake a hefty revenue. So you can use that money kufanya wedding yako without even needing the help. And if you need the help that much, then it's okay. We can assist you. But still, I won't stop pumping in on your business. Na we pia uko na merchandise serious. Sikuje kutuuzia mbono.
Alafu so kwa hiyo friendship bado,
Yaani vitu vimbo. Si ndio?
I don't think it should be like based on material things. Ni material tu, ni do, ni nini.
No, huyu msee alisema si material thing.
Sila miko transactional.
Doesn't have to be material, eh?
Cause inaweza kuwa vitu mingi sana apart from the material ni pia.
Inakuwa ni poa.
Yeah.
Ni life inakuanga too tricky. Watu wako na za ovyo.
But mi kitu naweza sema, as much as kuna hizi harsh realities zina come up, iki come up, ikikuhit at first, it seems hard, ndo maana inaitwa harsh. Inakaaga ni kama all you knew about life no longer makes sense. Unaonaga ni kama sasa hata umehit.
Bottom.
But bro, immediately after hapo, after you accept your reality na ujue life waga hivo, unapataga so much peace. I think yote inakuwaga on the journey to peace. Na me I think that's the greatest thing to find out here. Hata si love, peace. Ukibreak hiyo cycle, as in hizo ma harshness zikikupita, ukikam kulearn, ukikam kuaccept, ukikam kuadjust your way of living towards, ndo unapataga wase wazae.
Ukizilearn.
I think ndo maana wengi wao waga tu na peace,
Chill.
Wametulia.
wamechill tu. Wewe unaweza pata hata msee naenda ocha, unapata kimbuda amekaa hata hapo chini ya mti na imembamba, as in hana mambo mob na life, juu ashaanza kuaccept vitu kadhaa.
I think sisi ni peer pressure inatufanya tunashindwa kuiaccept because una accept hauna gari kidogo, unaona hii gari sijui guys ndo amenunua gari, ameiweka hapo mtandao, sema huyu si ni fulani alikuwanga tu anatembea na mimi juzi. Inaanza kupiga pressure kidogo, unaangalia huyu guys amenunua nyumba kidogo, amenunua sijui iPhone gani. Vitu kama hizo zinafanyanga haziwezi kukubalisha urelax, bro. Inafanya tu 24/7 reality bado inarudi inasema we ni maskini, unaona? Tena una try, unaiweka nyuma kwa mind yako, unasema, "No, I'll work hard." Unaenda ku work hard, job haingiani, unaona?
Inakutrigger tena.
Job kama haijaingiana tena unarudi kwa depression, na depression sasa I think the society right now is just depressed.
Alafu kuna ile kitu pia tulikuwa tunaambiagwa ati jumse ni msuccessful, unafaa ku look up to them.
We are in trouble, bro.
Bro, I've met people with money who are just jerks.
Pathetic jacks.
Washenzi, wajinga. Unashindwa mpaka unakaaga hivi unajiuliza, ndio hiyo unakumbuka ile story tukiongelea siku ya integrity, nikisema ile tukisema why do the wicked prosper, kitu kaa hiyo. Unapata msee ana ufala mingi, ni ana ushenzi, lakini
Vitu zake zinaingiana.
alafu sasa ati society ilikuwa inakwambia to successful, look up to them, be like them, nini.
Look up to these people.
Hiyo ni harsh reality ilinipiga ile design nilikuwa nafikiria ati kila mtu amemake it ni mtu mzuri, wapi?
There's something else to add on that unasema that pia nimekuja kunotice some of the harshest reality ni rules. They're only meant for the weak. So rules are only meant for the weak. They're only meant to be followed by the weak. Kama sahii unaweza kuwa una flout rules, ndio kwa sema hiyo nini kama as a motorist, but kuna msee atapita na gari yake ashikwe na karao, si ndio? Na kuna msee atapita na Benz, since yeye ni msee ni mbigi ataachiliwa apite. So unapata rules, ukifollow rules hata kama ni kuomoka, kuna wase watapitia njia fulani, wewe umekaa hapo hapo na vile tulikuwa tunasema story ya hard work, umekaa hapo ukipiga hard work, ukipiga hard work, but msee anacheza tu smart base fulani, ameomoka. So hizo rules manze, unafuata rules manze,
Rules are meant for the weak.
if they are meant for the weak.
But unajua ukisema hivyo, hey, hizi vitu zote mse anasema hizo ni hiyo ni yake kweli, hiyo ni opinion yake.
Hiyo opinion yake.
Hii ni opinion yangu, eh.
Follow rules. Look left, look right, look left again, cross the road.
Look right, look left again.
That was amazing. It was amazing conversation. Kama uko na any
Harsh reality.
harsh realities, ziweke hapo kwa comment section.
Na isifanye ufikirie life imefika rock bottom.
Na kama yako itakuwa best, tutakuinvite kwa show utuambie hiyo story
By the way,
Pia tuambie.
na you'll win voucher.
Vocha ya nini luku?
wacha nini
Aya.
Voucher ya soko ya kwenda Gikomba.
ya luku?
Ya luku. Wamama watalia hapo. Sawa sasa.
Tuta big up Willy, tuli big up Willy by the way.
Jo.
Oh, East Africa. Unajua huyo ni East African champion.
African boy.
The mother of the motherland.
Mr. Niger Boy himself. Sijui alijipeaga hiyo jina kwa nini.
Niger boy.
Anajiita hivyo?
Alikuwa tulikuwa tunamuitaga hivyo
Kumbe kuna
Alitaka Niger boy.
kutoka kitambo.
Nice.
Hata wifi yake.
Hata,
Wifi yake kiatu solo huku chini. Ameandika Niger boy.
Hao ndo alikuwa anaimba yori yori.
Ni hiyo era by the way, hiyo ndo time tulipea hiyo jina.
Nilijua tu.
Nikakwama.
Nikakwama.
Nice.
Big up mahali huko, piga mboka bro.
Okay. Big up.
Sir Charles Njonjo, umetuenjoy sana. Tapiga fine.
Mniaje mnashtuka na Jonjo. Jonjo waga hivyo. Mbona mnashtuka na yeye? Jonjo atawaenjoy. Kama inadanganya Jonjo, usponsor next show kama nadanganya.
Nice.
Kuna mtu jua alisema nisipom big up. Hata nisikuje show next time.
Oh, oh.
Masiz unipiga support.
Sasa si
Mama Ariana, Mama Mike, wanipiga
Big up kwao sana.
ndaweka picha zao hapa.
support. Zi, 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 zi.
Oh, sawa, sawa basi. Sawa, sitaweka picha zenu, tumewa big up.
Mtu wa graphics unataka tu uchoche na magraphics.
Tume big up.
Tulia. Yeah.
Walisema niliwaseti day fulani hapa nikiongelea venye walikuwa wanani lala chini wewe.
Oh.
Ndio maana nikanunua mattress. Anyway, wanapenda kenye tunadu na wanisupport sana, wanasema
Nice. Big.
Kwani
asante.
Ah, perfect.
tutakuambia walisema watatusponsor next time, watasponsor episode moja, sema tu kweli. Mama Ariana na mama Mike. Mike kwanza alisema atakuja kwa show. So mpe fare, tutamkujia.
Chane na mlami. Na tukifunga show tuseme imekuwa fiti.
Ah. Ah.
Boni mahali huko, wazi jo, endelea kuwatch.
Maze tuna big up wase wote man. Watu 500 si wadogo.